Bana, let's go. Inakuwaje, mambo vipi kama kaa? Karibu sana kwenye Bongo Plus TV na hii ni exclusive interview na moja kati ya content creator, lakini pia ni mwigizaji ambaye anafanya vizuri sana kwenye all digital platform zote, na maanisha mitandao ya kijamii, ambaye kwa sasa hivi ameacha title na watu wanapita katika njia zake. Naamini sio mgeni sana kwenye macho yenu mkimwangalia. Amefanya vitu vingi sana. Kama mtumiaji wa simu kubwa au simu janja, basi utakuwa umekutana naye, video clip watu wanazitumia sana katika maeneo tofauti tofauti, katika mazingira tofauti tofauti. So nikasema so case nimtembelee katika viwanja vyake kupiga story, kwa sababu Bongo Plus jukumu letu ni kuhakikisha tunakufuata sehemu ulipo ili kujua vitu vingi unaovifanya, either mitandao ya kijamii ina faida gani kwake pengine, au kuna kitu gani ambacho anakifanya cha ziada, au sio bana? Still kwenye Bongo Plus TV, mimi naitwa Riziki Bwana Libia Kitengo, na leo nipo na Baba Anjella, au sio? Tupo naye hapa bwana, inakuaje?
Ya, kama kawaida.
Kama kaa
Ya, kama kawaida. Ya.
tambo kidogo mtaani, kumbe washakuzoea unawaka kama hivi.
Ya, unyamwezi unajua sometime brand, sometime unatakiwa ujibrand nini. Saa milioni 3.5 nini.
Acha mambo yako.
Kofia milioni 5. Brand.
Gold mtupu hiyo.
Huu mzigo kaka huu. Sema penyewe nimekuzingatia usiokaa mwizi amkai kutukata mikono nye.
Anasema gold bwana. Basi sawa bwana, si mpaka tumekufuata hapa, tunaamini kwamba una vitu vingi ambavyo unavifanya na watu wanavifuatilia sana sana, especially kwenye mitandao ya kijamii. TikTok ni mpenzi sana, kwa sababu naamini TikTok ndo mtandao pekee ambao umekufanya sasa hivi unaitwa Baba Anjella. Kwanza tuanzie hapo. Unaamini kwamba TikTok ndo imekupandisha mpaka sasa hivi hapa watu wanakufahamu na sehemu zingine kama hivyo, au kuna kitu ambacho ulikifanya before watu wakujua ndo mtandao kaanza kukukaribisha?
Siamini katika TikTok, naamini katika kile kitu ninachokifanya. Unajua unaweza kaa TikTok afu isikupandishe kwa sababu hauna kitu kizuri unachokifanya. Kwa hiyo naamini katika mimi. Yeah. Siamini katika mtandao kwamba mtandao ndio umenipandisha, sio kweli. Ila juhudi zangu na kufanya kitu cha tofauti kizuri chenye ubora ndo kilichofanya mpaka nikapanda. Yeah.
Unataka kuniambia kwamba ulishafanyaga ya kipindi cha nyuma kabla ya mtandao wa TikTok kuonekana?
Mimi nipo kote, labda wewe mpenzi sana wa TikTok, unanifuatilia TikTok, lakini Instagram pia na followers wa kutosha tu. Lakini TikTok unaweza nikasema ni mtandao ambao kidogo nilionyesha juhudi mwanzo. Nilikuja na spidi mwanzo sana TikTok ndo nikaja Instagram, lakini kote ya wamenipokea vizuri.
Okay, sawa. Tuanzie hapo kwenye Baba Anjella. Wengi sana hichi kitu wewe wengi wakifahamu kwamba mashabiki wengi na watu hata kwa ujumla wanakufahamu kupitia jina la Baba Anjella.
Yeah.
Tunataka tujiulize Baba Anjella ni Baba Anjella.
Wewe nini mjomba, tunataka kujiongeza.
Tunataka kufahamu kwamba Baba Anjella ni Anjella ni nasema ni mchumba au mke au Anjella ni mtoto. Kwanza tuanzie hapo, maana Anjella limetumika kila sehemu, ni official sana hiyo.
Yeah. Wewe mwanangu, wewe mchumba wako anaitwa nani?
Mimi hapa tena kwa sasa hivi bado nipo single, ila nilishawa.
Upo single? Kwa hiyo sawa, kwa hiyo ukiwa single na maana unaitwa baba single.
Sasa inategemea ukiwa
Kwa sababu kama mimi nimeitwa baba Anjella, maana mwanangu anaitwa Anjella. Ila unaweza ukasema mchumba, ina maana wewe ni baba single.
kuna watu ambao wanatumia pia, unajua hizi icon, kuna wanasema ukiwa kwenye mahusiano unaweza mkakaa kwenye mahusiano mpaka mkafanana. Ndio kama hivyo, mtu anatumia jina lako kama partner wako. Kwa hiyo watu walikuwa wanafahamu kwamba Anjella inaweza ikawa ni partner wa Baba Anjella.
Na sio kweli, Anjella ni jina la mwanangu. Kwa hiyo ukiona mmepatana hadi mnataka kufanana, sio kwenye majina, mtaitwa couple tu. Yeah.
Lakini huyo Anjella hujawahi kumweka express kwa mitandao ya kijamii watu kumfahamu.
Siwezi kumweka.
Kwa nini sio kwako?
Amna mtoto tu mwanangu, tunaweza tukafanya ujinga wote, lakini kwenye mtoto kidogo tunakuwa na respect kwa sababu ile ni dream. Nategemea baadaye nikija kufeli mwanangu aniinue. Kwa hiyo kivyovyote lazima niwe na ndoto naye kubwa. Kwa hiyo kwenye mitandao, najua maisha ya mitandao. Kwa hiyo mwanangu siwezi kumweka kwenye maisha ya mitandao kwa sababu mitandao ina mambo mengi, inafelisha sana, inakufanya uwe na akili ya kufikiria kitu kimoja. Yeah.
Labda sasa itakuwa na miaka mingapi maybe?
Mwanangu. Miaka mingi mwanangu. Mwanangu mimi mkubwa sana. Ana miaka kitu kama miaka 21 hivi. Mimi mshua.
Inaonekana ukorofi umeanza muda sana.
Toka niko darasa la pili mwanangu nishakuwa na videmu vyangu kama vitano hivi, mmoja ndio nikamfanikisha, si unajua.
Hai bwana, inapendeza. Cha kwanza nikupe hongera pia kwa sababu ukizungumzia watu kufuatilia sana sana kwenye peji mbalimbali, nataka kufahamu kwamba Pengine hapo hapo kwenye utanisamehe kama nitakuwa kwenye wrong pia kwenye maisha yako kwa ujumla, kwa watu ambao wakufahamu, umesema una mtoto hivi bado unajua hivi vitu vinakaa kumbukumbu eh? Pengine labda mtoto wako akishika simu janja baada akikua akiona kitu unachokifanya kwako haitomkata sana na ukahisi mbona hichi ninachokifanya baadaye kinaweza ikawa madhara kwa mtoto wangu, au unafanya kama fani kwa ajili ya kutafuta ugali na vitu vingine.
Mwanangu naye anaelewa nini nafanya kwa sababu kitu ninachokifanya mimi ni kina maadili, kwa hiyo anajua ni sanaa. Alafu na mtoto wangu mimi ataishi kwenye maisha ya sanaa. Labda kama babake nikiwa anacheza pono nini kidogo inakuwa inatushusha, lakini kama anafanya sanaa ambayo watu wana appreciate, watu wazima, inakuwa kama labda funzo, fundisho, inafurahisha. Kwa hiyo sisi kama ni kitu ambacho baadaye mwanangu akija kukiona atasema kwa nini baba alifanya hivi, sio kweli. Yeah.
Sawa, umeanza from scratch sana kama ulivyoniambia before kwamba kuna kipindi ulianza umeaso, kuna watu tu wamekujulia TikTok, lakini kuna sehemu zingine umepita umeaso sana. Na nakumbuka pia kuna kipindi pia kama mimi mfuatiliaji wa mitandao nilikuwa nakuonaga sehemu mbalimbali. Wewe ukijiangalia utofauti unauonea wapi kipindi ambacho ulianza na sasa hivi? Unaona kuna faida fulani ambayo nimeipata kwa hichi kipindi ambacho wengi washaanza kunifahamu, na nikijiangalia na nyuma kuna gap fulani ambalo liko tofauti na sasa hivi.
Mimi nilivyokuwa naanza nilianza kama msanii, unajua. Nilianza yeah.
Msanii wa kuimba ama? Hebu acha mambo yako. Wewe ulikuwa unaimba
Mimi nilikuwa naimba, nipo serious kabisa brother, unanikuta studio inshallah sana studio brother.
kama muda gani hivi ulikaa?
Kwa hustling za muziki mwanangu nime hustle mwanangu kama miaka 3 4 hivi.
Bwana sio mchezo.
Na hiyo ni miaka ambayo labda tunaweza tukasema ni serious, yani kwamba da unalala studio nini, unajua zile unaomba support, DM za wasanii kibao. Na
Je, wasanii wangapi labda?
msanii Mbosso nishai kumDM Mbosso. Mbosso sio DM, kuna brother zangu fulani kipindi hicho na hustle na muziki. Alikuwaga alirequestiwa brother zangu na Mbosso, akapata namba akaniforwardia. Oh, mdogo wangu Mbosso ongea naye anaweza akakuelewa. Sasa unajua mwanangu akili za kitoto sometime moja unajua da brother nikimuelekeza tu naondoka, kwa sababu kaondoka. Nikamcheki brother pale. Sema Mbosso ana roho nzuri bro. Yule jamaa ana roho nzuri sana. Nilikuwa namcheki kishabiki, unajua mwanangu kishabiki siku hizi watu hatupendi usumbufu, unajua zile. Lakini nikamcheki Mbosso akanambia mdogo wangu naimba, akasema hapo anijui mwanangu, issue yeye anajua hawezi kunisupport sababu anijui. Ila target yake yeye, yani anavyoongea yeye anaongea vizuri. Yani unajua kuna wale mwanangu unaweza kumpigia simu akaona unamlilia shida mwanangu akakata, unajua. Lakini Mbosso akawa ananipanga nikisema anakupanga mwanangu mpaka unapenda, unajua zile. Nampigia brother naomba nisupport mimi msanii. Nikamtumia ngoma zangu WhatsApp nini, unajua. Afungui, unajua. Nikimpigia tena ananiambia da sasa hivi niko busy nicheki baadaye. Kwani mtu aliyokuwa ananijibu vizuri yani.
Ni kwamba eliona uwezo wako bado, kwa sababu unajitafuta uwezo wa kuimba bado hujafikia level yake ya kufanya collaboration na yeye au ngoma na yeye, au ni msanii huyo peke yako ambaye ulimDM au kuna wengine ambao uliwacheki?
Unajua kwa msanii kama Mbosso bro, ni lazima walimDM watu kibao, unajua watu wengi. Alafu pia yule yupo kwenye engo ambayo hawezi kuwajibu watu wote. Kwa hiyo ikitokea mwanangu wewe hata anakujibu vizuri nini, yani inatokea tu mwanangu mtu anakujibu kishabiki, anajua hawezi kusaidia hata uwe mkali vipi, kwa sababu yeye mwenyewe mwanangu ana hustle bado anahitaji support nini. Ni mkubwa lakini hahitaji kushuka pale alipo. Kwa hiyo ndio ikawa natokea hivyo, ananijibu vizuri nini, tikeli yule brother mimi namkubali sana Mbosso ya.
Ni kwamba mziki ulikuwa unaimba mziki ambao wenye maadhi kama ya kwake, ulikuwa unaimba bongo flava hip hop, mpaka ukaamua kumcheki kasema hapa naweza nikipiga dude moja na Mbosso tunaondoka hapa.
Mimi naweza nikasema bro, kwa zamani ulikuwa kama ni utoto sometime, pia nakupenda kuwa mtu mkubwa, unajua hiyo kila mtu anayo. Lakini kwa sasa hivi tu mimi siwezi nikamDM msanii yoyote, sijui mimi labda na kipaji hata comedian siwezi kumDM nimwambie sijui anipe support, ujinga huo sina. Kwa kuwa najua yani kama we mkali mkikutana tu mtashoot, mtafanya kila kitu. Kwa hiyo tuonyeshane ukali ila sijui nianze kuDM wa brother mimi nafanya ujinga huo, nishapita kwa nishavuka bro.
Tuonyeshane ukali kwenye
Kwa hiyo tunakifanya kitu kikubwa tuondoke. Sio kwamba naomba support, sio kweli. Support mimi siwezi kuomba. Kwa sababu mwenyewe nimezungukwa na watu wanaoniomba support. Kwa hiyo inapotokea mwanangu wewe una kijiji chako na mimi na kijiji, tunafanya kitu tuondoke.
sasa ni kama evolution of money. Sasa mimi nimekuelewa sana Baba Anjera, ni kwamba kipindi ambacho unaanza wewe ni moja kati ya watu ambao unaitendea sana haki, moja kati ya session yako ambao una act kama mlevi, au sio bwana? Sehemu nyingi sana watu wanaitumia, baadhi ya mineno inaibuka kule, watu wanapita nayo sana challenge.
Mashabiki pia wanataka kufahamu ambao wanakufahamu. Pengine unafanya vile isije ikawa kwamba umlevi official, watu hawajui, ukajidai unachukua maji kumbe ndo tayari ushachanganya. Hii kwako yupoje? Ni kweli umlevi official?
Unajua wabongo hawapendi kudanganywa, unajua. Na ukiishi kwa kuwadanganya watu kuna muda tu atakupotezea, kwa sababu unakuwa yani unatumia gharama nyingi kufanya kitu chako. Mimi najua mwanangu, mimi mnywaji, lakini unywaji wangu sio ule ninauonyesha, kwa kuwa pale nakuwa kazini. Ukinywa blaza kwenye action utatoka nje, kwa sababu utaambiwa action hapo wewe umelewa kweli. Lazima usijue unafanya nini, ushaelewa? Kwa hiyo lazima ni boost kidogo nipate mzuka, confidence. Nikiambiwa action pale mwanangu, najua hapa nachapa, hapa naipiga, hapa napiga pale, naondoka nayo.
Una maana kwamba hizi idea za kunywa ulizipatia ukiwa tayari mazingira fulani, ukiwa una vibe au unawaka zako sehemu fulani, ama ni idea ambayo imekuja tu au umepewa na wana bwana, ukifanya kitu kama hichi kinaweza ikaondoka?
So kweli mi idea ya kilevi hapo ni kwenye kujitafuta tu. Unajua ukishatoka kwenye mziki unatamani kuswitch uwe comedian, unajua. Kwa hiyo nilivyotamani kuswitch nikaona nije vipi, sehemu gani kuna uzembe. Nikagundua kwa walevi kuna uzembe fulani. Kwa hiyo nikaona sinitanie, ngoja nipite humu. Yeah. Kwa sababu ukiangalia wote waliotoka kina nani, Masere, Kobelo ni walevi ambao walikuwa yani tuseme hawako active sana kwenye mitandao, kwenye movie. Kwa hiyo mimi nikaangalia mwanangu nipite wapi, nikaona ngoja nipite upande huu. Yeah, kwa hiyo kwa mimi karakta yangu naoicheza huwezi ukanifananisha na Masere wala Kobelo.
Kwa nini labda unasema
Naweza nikasema wale pale ni mabraza. Kama kuna wapumbavu waliposti juzi hapa, liniweka mimi, Masere, Kobelo.
tunazionaga zile
Ya, wakatushindanisha pale, lakini mimi ile sikuipenda, unajua zile, kwa sababu mimi namuappreciate brother nani? Brother Kobelo, namuappreciate Masere. Yaani ni mafaza, naweza kusema nikikaa nao hivi, wanaweza wakasema mtoto wetu, unajua. Ya, sipendi kwa sababu cha kwanza mimi niko tofauti sana na wao.
tofauti wao, wewe na wewe uko vipi yani?
Wale pale, yaani mimi nacheza, unajua ulevi ni kama kijana, unajua. Ya, ndio maana nina title zangu afu na ukali wangu, yani upande wangu tofauti na wao. Afu mimi mkali wa comedy ya maneno. Ushaelewa? Ila ukija Masele, ukija Kobelo, yeah. Kwenye maneno mimi anko, kwenye maneno mimi haunipati. Haunipati kwenye maneno. Lakini wenyewe ni wakali kwenye comedy ya nani ya yani kwenye zile action kwamba kujionyesha labda unayumba nini, lakini kwenye maneno hata ukienda kuwafanya interview waulize kwamba wewe unahisi ni mkali wapi, atakwambia tu. Mimi nikisimama pale nakuwa nimetisha zaidi, ila mimi nikiongea ndo nakuwa nafunika zaidi.
Hivi hii mtaani haikuchanganyi sana ukiona ukipita sehemu watu wakikuona wanakuogopa, yani wanakuwa na wasiwasi na wewe kulingana na oh, tukimpa mchongo itakuwa atawaka huyu, hela zetu atazinywia pombe. Ile mtaa unakuchukuliaje pengine wakikuona mara kwa mara mtandaoni? Unajua sometimes mitandao inaweza ikaaminisha mtu kwamba huyu kweli ni mlevi, ukimpa mchongo atakimbia na hela. Hii imekaaje mtaani kwako?
Sio mtaani, kwa sababu mtaani kwako hakupi michongo. Tuongelee tu labda kwenye maisha, tuongelee viral, ushaelewa? Kwenye viral kweli kuna watu wanatumaga hela nini wanipe michongo, lakini anakuwa active sana na mimi. Oh, usisahau ndugu yangu, sio kando unawaka. Naambia oh, usiwaze, ana wasiwasi, anaona mjinga sija akawaka kesho akasahau kama nishamtumia hela yake, hivyo.
Of course, ukishaamua kufanya kitu waga unafahamu pia kitu kwa undani zaidi, pengine hicho ulichokifanya. Unaweza maybe kutaja sifa za walevi, maana unakufuatilia sana, unapiga mule mule, yani una haki sifa zote ambazo walevi wanazokuwa nazo. Ni kwamba wewe ni mtu ambao unaishi nao, yani ni mtu ambao unawaona mara kwa mara, ndio maana ukaamua kupita na idea kama zile. Unaweza ukatoa hata list ya sifa zao, pengine wakilewa wanakuwa na watu wa namna gani mpaka unaamua kuja na content kama zile.
Mimi ninachojua mlevi ukikaa naye ni mtu ambaye anafanya kitu tofauti tofauti na kile ambacho unakifikiria. Kwa hiyo mtu yote akiwa anafanya kitu tofauti na kile ambacho unakifikiria lazima akae kwenye ulevi, lazima umuone huyu pombe, lazima tu uamini hata kama hujamuona akiwa anakunywa, si ndio? Ya, kwa hiyo tuseme ana vitu vyake vitatu ambavyo cha kwanza utamjua kwenye kuongea, cha pili utamjua kwenye balance, cha tatu utamjua kwenye maamuzi.
Yeah.
Maamuzi yanakuwa mazito sana.
Maamuzi yanakuwa active sana yani. Ni mtu ambaye yuko yani anataka amue kitu hapo hapo.
Na wale wanaoongea Kiingereza aliyakuwa hawajasoma wakilewa tunaweka kwenye kundi gani?
Wanaongea Kiingereza na hawajasoma.
Na ila wakinywa pombe tu wanakipiga, wanaona mtu ukatokea wapi huyo?
Hao tunaweka kwenye listi ya maamuzi kwamba yani anakaa anaamua mwanangu wa switch kama mbele. Yani anachokifikiria ndo anakifanya, ajiulizi huyo. Yeah.
TikTok sasa hivi kumeinuka sana wimbi kubwa la watu ambao wana paste idea zako, vitu unavyovifanya, kuachana na mabrother ambao umewapa respect kulingana na vitu ambavyo wanavifanya kama wewe, japokuwa ni ma legend, lakini uwasilishaji unakuwa tofauti kidogo. Wewe hii wakati ukiona watu mtandaoni wakiwa wanafanya kitu kama cha kwako, wanakuja na wengine wanaweza wakawa wana perform zaidi yako, lakini mwanzilishi unaweza kuwa ni wewe. Hii kwako ukati kuona watu wanazidi kuja na wanafanya kitu kama wewe.
Hakuna cha kwanza, hakuna anaye perform zaidi yangu. Unajua mimi ni mimi tu. Hata umlete mtu sijui mkali aonge kama mimi, mkali vipi? Hawezi yani akawa kama mimi, kwa sababu mimi tayari nishakubalika, nishatenza kijiji. Kwa hiyo hata akija lazima atafikiria Baba Anjera anafanya nini? Leo kafanya nini? Leo kaongea neno gani ambalo likae kama title. Yeah, kwa hiyo mimi ni mkali, achana nao wote. Afu pia mimi mwenyewe na bless tu kama watu wanaiga ninachokifanya, wame appreciate unajua. Yeah, kwa hiyo siwezi nikakaa eti niseme mimi najisikia vibaya. Hamna, mwenyewe nishajitafuta, mwenyewe nishafanya kama watu. Afu mwisho wa siku ndo nikaona ngoja nipenye hapa, mbona kama kuna uzembe sana. Afu waliopo wote making. Afu wewe ule viwangu mimi, comedy zangu mimi. Mimi na act zile comedy ambazo yani nafanya kila kitu unajua. Unajua walevi tuseme kama wapo Makonta, wakina Masele, Mafazao, wakina Kobelo, ni watu ambao wanafanya kitu kimoja. Yeah, lakini mimi kuna muda utanikuta na motivate naongea kitu cha maana nikiwa na act nimelewa. Kuna muda mwanangu nafanya content ambayo unaona kabisa hii huyu jamaa kakaa kinoma kwenye content, lakini yani haijakaa sana kwenye ulevi, yani lazima tu ni switch kidogo ila ikae yani mimi ni mtu ambaye nafanya kila kitu. Kwa hiyo mimi usiniweke mwanangu kwenye list yao kwa sababu niko tofauti nao. Yani sifanyi kama wao. Yeah.
Faida ambazo unazipataga kupitia hii character ya ulevi, pengine unapokea mitonyo au pengine kuna watu wanakucheki, na kama mtu akikucheki mnaongea ongeaje, au kama ulishai kutumika namna ya maongezi yanakuwaje mpaka wanaingia katika swala zima la maokoto?
Michongo ni ipo mwanangu, mimi naishi kwenye hili jiji mwanangu kwa sababu tu ya michongo yangu, yani ya sanaa yangu nayoifanya. Yeah, kwa hiyo michongo naweza kusema ni ipo tu ya kutosha nini, ila kuna michongo mingine inakuja unaona mchongo mbona kama pungufu, sio kweli. Naambia tu kiongozi kajiongeze tu kidogo ili tuondoke. Yeah. Ila michongo ipo ya kutosha sana.
Ipo kutosha. Pengine labda kuna sehemu yote ambayo ulishai kuitwa au kufanya kazi kwenye platform kubwa kupitia this content.
Hamna bado. Unajua sanaa bwana, yani waloshika mwanangu, waloshika engo za hela ni watu ambao mwanangu wa kukunja sometime, afu pia sometime mwanangu ni watu ambao wanataka hela pia. Kwa hiyo nishapata watu kama hao ambao wanataka wani connect sehemu fulani, lakini nikaona sio kweli, mbona inatakiwa mwanangu hapa niwe na kiasi fulani. Yani ni watu ambao wanahitaji zaidi, unajua zile. Unaona huyu mchongo wenyewe, lakini yeye anataka kupata sana. Unaona ngoja ubwage tu mchongo, lakini michongo ipo inakuja, muda bado, hatuna haraka.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu kuna baadhi ya clip pia unaonekana ukiwa unaigiza kwenye platform kubwa, lakini pia kutumika kama video king amini au sio bana, katika coact sehemu zingine. Ndio maana nikauliza kwamba hivi wanamchukuaje Baba Anjera mpaka kumweka katika scene kama hizi, kushoot video za muziki inakaaje hii?
Yani wewe unaongelea kuhusu mapatano kwamba tunapatana vipi kwa ujumla.
Kwa ujumla pia kuchukulia katika mchongo.
Haya maswala ndio maana mwanangu ukiingia hata kwenye akaunti ya mtu yoyote lazima utaambiwa njoo DM au atakupa namba. Kwa hiyo maswala ya biashara mwanangu ni yanaongelewa tu kwenye simu. Ya, ila sio kama hivi mwanangu live naongea, sio labda mimi nafanya kazi mwanangu kwa milioni 3, milioni 4. Inakuwa sio kweli, lakini ukinipigia simu nikikusikiza nikikuelewa ndo nakwambia mwanangu hapa ukiwa na kiasi fulani mwanangu tunafanya kazi ya.
DM washikaji wameniambia sana na watu kwa ujumla, kwa sababu wanakuona ona pia ukidunda na sketi unazichungulia sana kwa mbali. Bwana, hivi ni kitu gani ambacho kinakukata ukikutana na mwanamke first time ambaye haumfahamu? Approaching, kitu gani ambacho kinakukata kwake yani?
Yani kukutana na mwanamke ambao simfahamu, yani tuseme ndio siku ya kwanza. Yani kinachonikata mwanangu ni performance, kwamba ni wewe unatakiwa kama namshona namshona kweli, si unajua? Ila unajua siku ya kwanza mwanangu ni siku ya aibu na demu hujuani naye, bora hata umezoeana naye. Lakini mimi demu siku ya kwanza nachozingatia, yani kwanza wao nazingatia kwanza show iwe show kweli, yani mpaka anaondoka huyo. Kachoka. Kwa sababu siku hizi mwanangu tunasemwa sana, afu pia tunapoteza asilimia. Yaani demu kama mgeni ndio siku ya kwanza kuja ghetto, inatakiwa tu ujitahidi kivyovyote uperform vizuri ya.
Mlipuko ni mwingi sana sasa hivi wa content creator, ma comedian, namaanisha katika upande wa TikTok, kwa sababu TikTok inakuwa ni rahisi sana ku accept watu kwa haraka na kutoboa na watu kuonekana sasa hivi. Wewe sasa hivi umejipangaje 2025, ubunifu wako wa kuja na content mpya pengine ili waone kwamba sio kama tunafanya, tuna uwezo wa kufanya zaidi ya hapa?
Ubunifu wangu mimi kila siku mimi nikiamka tu naangalia ni kitu gani sijawahi kufanya kukifanya na kibuni, aidha cha kuongea, kama sio cha kuongea basi na kibuni ni content gani kali niondoke nayo. Yeah, kwa hiyo mimi ni mtu ambaye naweza nikasema niko active sana. Yeah, sina ulevi huo wa muda wote mwanangu kushika machupa tu onekane umelewa. Huwa nataka nifanye kitu mwanangu ambacho ni tukio.
Bwana, kuna kesi ilikuwa inaendelea, sijajua kama babako kashajua kama wewe ni mtoto wake Marioo. Bwana, ile kesi ilishia wapi ile?
Ile kesi naweza nikasema tu njaa bwana, hakuna cha sijui babangu Marioo nini. Si unajua njaa kujitafuta njaa. Hamna bwana, mimi Marioo simjui kwanza. Ila najua tu msanii my brother na appreciate kazi anayoifanya ya.
Na wanaosema kwamba umefanana naye, ukiangalia kweli umefanana na Marioo.
Endelee tu kusema, lakini mimi mwanangu sina yani sisi kama kuna kitu ambacho tunaweza tukashare na badi. Ila tu kikubwa mwanangu najua tupo kwenye sanaa, basi ikitokea michongo mwanangu hapa na pale, anaweza akasema hata mdogo wangu hapa unakaa tupite hapa.
Unakaa
Kapite hata kwenye kideo, si unajua zile. Yeah.
kelele nyingi sana mtandaoni bana. Jamaa kweli kafanana na Marioo bana.
Na kuna kipindi nishajifananisha naye sana, maana naandika pacha Marioo sijui nini.
Sije
Ya, ila kuna time tu inafika mwanangu unaamua kufanya mambo yako. Unajua unaweza ukajifananisha na msanii na ukamsupport mwanangu, ukawa unafanya challenge mwanangu na zinaondoka, ila kinachokukuta yeye ni matusi tu. Lakini challenge zinaenda za ngoma una support. Unajua mimi naonea huruma sana wanaojifananisha na wasanii. Kwa sababu wale wanapata tabu bro. Mtu unajifananisha na msanii muda wote macheni cheni nini onekane kama msanii, unafanya challenge zinaenda viral, ila unachokipata wewe pale ni matusi tu, watu kusema sijui tafuta hela sijui nini na nini, si unajua zile. Lakini wewe upati chochote. Ila mimi nilikuwa napenda wasanii kama mtu akitokea anajifananisha na msanii akiwa anafanya challenge zinaenda, yani bora msanii hata ukamDM, si ndio? Ukamwambia mdogo wangu vipi, naona una support sana, atume mwanangu hata laki, kwa sababu wewe mwanangu wewe amsha amsha yako wewe kwamba da nimefana blaza na unafanya challenge zake na zinaondoka.
ya vocha.
Yeye anachopata pale ni matusi tu.
Wasanii wajifunze kidogo, waangalie mapacha zao.
Wajifunze, wajifunze bro. Afu hicho kitu mimi nakifikiriaga sana, wasanii wajifunze.
Ulitumia sana mpaka kuona inakuchosha ama?
Nilitumia sana bro, nikawa natukana sana, tafuta hela, unajifanishaje na Marioo, sijui nini, mara ufanani, kesho unafanana. Kwa hiyo yani ni mtu mwanangu ambaye napingwa sana, lakini sichoki bro. Unajua unavyojitafuta yani comment mbaya au ziwazi wala nini, yeah.
Ila sio vibaya pia kufanana msanii. Maana kuna kufanana na kukwenda, yani kuna kufanana kupita upepo wake, kila kitu anachokifanya mimi na copy. Sasa ni vibaya kufanana na msanii pengine?
Issue tu ujinga wako. Yaani kama mfano msanii ufanya maisha yako ambayo unajua, lakini ukiendekeza ujinga ukijifanya mfano msanii afu mwisho wa siku upati chochote, unapata comment tu mwanangu za kushushwa. Sasa ndio nini, si ujinga huo? Kwa hiyo hata ufanye na msanii gani, wewe fanya maisha yako, watu waseme.
Da, bwana noma sana. Bwana, tumepiga story na Baba Anjera, tumefahamu vingi sana kupitia industry yake ya comedian, lakini pia kwa ujumla faida na hasara kupitia mitandao ya kijamii TikTok na sehemu nyingi sana kupitia Papa Bongo Plus. Nilikuwa kipande cha sio Sinza wapi hapa kuna?
Hii ni Sinza makaburini.
Kumepoa sana, ndo mtaani kwako.
Lazima tukae kuliko poa, si unajua tena Uswahilini hatukai.
Acha mambo yako. Bwana, sisi tumemaliza kama hivyo. Mimi naitwa Riziki bwana Libia Kitengo, ni Bongo Plus. Endelea kufuatilia kwenye page zote Instagram, Facebook, YouTube. Peace.